Katika Bwana.
Yeye ni mfungwa, anawaambia mimi ni mfungwa katika Kristo. Hawezi kutoka mahali alipo, hawezi kutoa joki, ni sawasawa na ng'ombe waliomfunga kalime.
Mwenende kama ulivyoustahili wito wenu,
Mwenende kama ilivyo ustahili wito wenu, kwa unyenyekevu na upole na uvumilivu,
kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo
mkichukuliana katika upendo
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja
Mwili mmoja, roho moja, kama mlivyoitwa kwenye tumaini moja na wito wenu.
la wito wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama tulivyoitwa kwa umoja ndani ya wito wetu, katika wito wetu. Endelea.
Bwana mmoja, imani moja, batizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote.
Bwana ni mmoja, imani ni moja, batizo ni mmoja, Mungu ni mmoja, naye ni Baba wa wote. Shamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Baba wa wote, kila kimoja ni yeye ametawala. Sasa sijui pale njia itafunguka na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sioni njia pale ya kutatizana iko wapi pale, ya kuondoa ndani ya kifungo cha Mungu akiwa ametufunga pamoja, maana yeye ndiye anatawala vyote. Yeye ndiye anatawala ile vyote tulivyo navyo sisi wenyewe ni mali yake. Sasa Paulo alikuwa akielewa, akiwaonya watu ili waweze kukaa katika ndani ya utaratibu wa kiungu, akiwaambia Mungu amegawa kipawa sawasawa na mwenyewe anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni msaada wa ndugu yangu, ndugu yangu ni msaada wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema mkiangalia sana ili mzidi kuhifadhi kifungo cha nini? Cha amani. Kifungo cha amani. Enendeni katika upendo. Mkipendana ndani ya hizi rehema mlizobarikiwa, ndani ya hizi vipawa mlivyopendana. Vipawa vingi havichi, kwa sababu mtu akipawa kipawa mwingine anachukia. Hata Mungu hataweza kuachilia vipawa, kwa sababu vipawa vikiingia hapa, vikishuka, kila kimoja kinataka kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kila kipawa kinataka kikafanye kazi. Maana Mungu hakukiweka kikae pale bure. Amekiweka pale kiweze kutumika kwa kazi yake iliyo njema. Haleluya. Sijui kana kwamba kipawa chako kinatumika kwa wema ama kinatumika kwa ubaya. Waweza kuwa na kipawa lakini chatumika kwa ubaya, hakitumiki kwa wema, hakitaki kutafuta amani, kinatafuta makosano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema hifadhini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka tuwe waangalifu katika hizi neema tulizogawiwa. Nataka tuwe na uangalifu na siwe na taratibu. Tukiwa na taratibu tutapendana. Tukiwa katika hali ya kifungo kimoja tutapendana. Na tutatembea kama watoto wa Mungu mmoja. Maana baba yetu ni mmoja, mwili wetu ni mmoja, roho zetu ni moja. Sioni pale njia iko wapi. Natafuta njia pale angalau naweza kupenya, nakosa. Katika maelekezo ndani ya Biblia ninatafuta pale kapenyenye niingie. Na